Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angela Mgaya, natokea TAG Forest ya Kwanza Mbeya, karibu na Mahakama Kuu. Na leo katika ibada yetu ya Jumapili tulitembelewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Godfrey Steve. Bwana Yesu asifiwe.
Amin, habari uzima.
Nzuri.
Mm.
Tunafurahi kuwepo mahali hapa. Naamini ni mara ya kwanza kukanyaga Mbeya, right?
Yeah, kabisa. Yes.
Yeah, wapenzi watazamaji labda wangependa kusikia pia.
Mm.
Katika huduma ambayo unaifanya ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kama mwimbaji?
Mm. Yes, changamoto zipo ni nyingi na zinatofautiana, inategemeana tu na majira na wakati.
Ndio.
Lakini zote hizo mimi nazichukuliaga kama sababu ya kunikamilisha, kuniimarisha na kunipeleka sehemu fulani.
Mm.
Ya, nikisema nizitaje ni nyingi kwa sababu kila siku ni mpya na kadiri unavyokuwa zinazidi kuongezeka.
Ndio.
Ila tu moja ya changamoto ni shetani hajalala, majaribu ni mengi ikiwemo vikwazo hasa kwa watu wa karibu ya ambao mara nyingi unakuta kwa namna moja au nyingine wanaweza wakatumika kama njia ya kurudisha nyuma pasipo wao kujitambua au kwa kujitambua, zote zinawezekana.
Mm. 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 Mm.
Ya, changamoto nyingine ni mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyamaliza, ila tuseme tu katika yote Mungu ni mwaminifu, tunashinda zaidi ya kushinda.
Amen. Lakini pia mwingine labda angependa kutamani kujua muda gani ambao upo kwenye huduma tangia umeanza. Achana na hii kwamba okay, baadaye umekuja kufahamika, kuna Godfrey anafanya nyimbo za Injili, labda huko nyuma, yani ni muda gani kwenye huduma umeanza na mpaka sasa hivi kwa muda gani?
Mm. Yes. Mm. Nitaanza kwa kusema ukisoma Yeremia 1:5 neno linasema kwamba tangu tuko tumboni mwa mama Mungu alishatujua, akatutambua na akatutakasa. Kwa hiyo tuliumbwa tayari na purpose fulani na tunazaliwa nayo.
Mm. Ndio.
Lakini kutambua kama una hicho kitu inachukua muda mrefu kidogo.
Ndio.
Ya, nilianza kutambua kwamba nina huduma hii toka niko form 1. Ya, lakini kwa sababu ya utoto na vitu vingi nilikuwa najiimbia tu.
Okay. Wow.
Lakini katika kujiimbia Mungu aliruhusu hivyo makusudi kwa sababu alikuwa anakusudi na mimi.
Mm. Ndio.
Lakini Tanzania kama Tanzania watu walianza kunifahamu nilipoachia kazi yangu ya kwanza tarehe 5 Mei 2019 Legendary.
Mm. Mm. Mm.
Kukipiga hesabu mpaka sasa kwenye huduma kwa kuonekana nina 3 years, lakini kwa miaka ya kupikwa kihuduma nyuma ya form 1.
Mm. Mm. Okay. Tangia form 1, okay, vizuri.
Yes.
Naamini pia ni mara ya kwanza kufika hapa kanisani kwetu TAG Forest ya Kwanza, si ndio?
Yes, imekuwa ni mara ya kwanza hapa na Mbeya kiujumla.
Okay, experience yako, unaonaje ibada zetu, yeah, kwa ujumla?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, hii ni madhabahu ina nguvu sana.
Ndio.
Yes, na utawajuaje? Ni kwa matunda, ikiwemo tu katika cycle yetu ya gospel kuna matoleo mengi makubwa ambayo ni matunda sana yametokea hapa.
Mm. Makubwa, ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni baraka kusimama mahali hapa, nimebarikiwa, nimejifunza sana, nimebarikiwa sana.
Mm. Yeah.
Hasa ile neno la Kutoka 14:15, waambie Waisraeli waendelee mbele.
Mm. Mbele.
Yes, nimeona baraka za Mungu zikihudumia watu wake. Niseme tu nimehudumiwa na namshukuru Mungu sana sana.
Amen. Tungependa kukuona zaidi na zaidi, natumaini utaendelea kuwepo zaidi na zaidi.
Amen.
Hivyo Mungu akubariki sana sana sana.
Asante sana.
Karibu tena kanisani kwetu TAG Forest ya Kwanza. Tunapenda sana wageni, tunapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu ndio kitu ambacho hata mbinguni tukifika tutakuwa tunakifanya, kuimba, kuabudu.
Amen. Mm. Yes.
Hivyo kwa karibu sana sana.
Nashukuru sana sana, Mungu awabariki.
Okay, natumaini mpenzi mtazamaji umefurahi na umebarikiwa kwa namna moja au nyingine katika mazungumzo mafupi ya mwimbaji anaitwa Godfrey Steve. Lakini pia labda kuna mwingine atajiuliza kwenye mitandao hii tunapatikana je?
Okay. Mm. Yes.
Kwa wewe unaweza kutuelezea kwa mwingine ambaye hafahamu?
Mm. Okay.
Mm.
Instagram, social media zangu napatikana kwa jina la Godfrey Steven underscore. Facebook ni Godfrey Steven, YouTube ni Godfrey Steven, digital platforms zote Boomplay, Spotify ni Godfrey Steven.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kokote pale unaweza ukanipata kwa jina la Godfrey Steven.
Okay, asante. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakati mwingine.